Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati fulani ilisaidia kuhifadhi ule uasili wa nchi fulani, uasili wa kabila fulani, uasili wa imani fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini utandawazi uliotufanya dunia kuwa kama kijiji, tuanze kutegemeana, umetuletea faida na hasara. Yaani wenyewe una positive na negative. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Sasa neno hili utandawazi linatumika hasa kuelezea ule utegemezi unaokuwa. Maana sasa hivi kutegemeana duniani kunakuwa. Vitu vinatoka Tanzania vinaenda Asia, vya Asia vinakuja Tanzania, vya Tanzania vinaenda Marekani, vya Marekani vinakuja huku. Hata teknolojia hivyo hivyo, ya Tanzania inapelekwa nje, ya nje inakuja hapa. Umekuza sana. Neno hili linatumika kuelezea ule ukuaji wa kutegemeana katika uchumi wa kidunia, katika tamaduni za kidunia na katika teknolojia ya kidunia, na mtiririko wa uwekezaji unakuwa mkubwa. Hata Ebeneza kuweko hapa, kuanzishwa hapa palipokuwa porini, ni matokeo ya utandawazi. Sema amina. Maana uwekezaji umefanya nini? Umekuwa. Wapendwa, haleluya. Sasa unatumika kuelezea pia watu na upataji wao wa habari. Kwa hiyo tunapozungumza utandawazi tunazungumza kutegemeana. Sasa wewe kama mtu uliyeokoka, kama msomi unayechipukia au unayeendelea, ni lazima ujifunze kutegemeana na watu wengine huku ukilinda Ukristo wako, ukilinda uamsho wako. Huwezi kusema mbona wenzetu wanafanya hivi. Kwenye kutegemeana kwetu bado tunalinda uamsho wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunategemeana na mtu ambaye wewe ukikoka moto yeye anamwagia mchanga, wewe ukikoka moto yeye anamwagia maji. Kwa hiyo utandawazi ni kule kutegemeana. Lakini je, tunategemeana huku tunalinda Ukristo wetu? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mfanyabiashara mmoja aliyeokoka aliniambia yeye anachukua simu kutoka Kenya anazileta Tanzania, tunategemeana, na akaeleza kule kwamba wao zinaingia kwa urahisi zaidi. Nikamuuliza, unavushaje mpakani? Akasema nikitua pale kuna vijana wanakimbia nazo kule pembeni, mimi nazunguka hivi nabeba na kuja Dar es Salaam. Si tunategemeana, si unanielewa? Lakini huku kutegemeana si sawa sawa. Kunaua moto wa mtu, kunafisha dhamiri ya mtu. Maana dhamiri zetu zikiacha kutuhukumu, hapo ndipo tunakuwa tuna ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, amena. Wapendwa, amena. Kwa hiyo tunapotegemeana tunaangalia sasa, unategemeana na mwenzako darasani, utandawazi, anaandika mtihani, wewe mtihani, unaanza kutegemea, unapiga jicho huko. Mmoja aliulizwa, kwa nini umefeli zote? Akasema mbona na yeye aliandika hivi. Sasa akakopi mpaka jina. Sasa kutegemeana kwetu kulinde moto wa uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ndio utandawazi unaeleza juu ya kutegemeana. Unamtegemea nani? Je, analeta athari za kiroho za aina gani? Nzuri au mbaya? Negative or positive? Ndio hapo unapowakuta wanakasa sasa. Zamani shuleni tulipo O level ilikuwa naomba sana, A level si muombaji. Tulipokuwa university alikuwa naomba sana, huku kazini hayuko vile, kwa sababu ya kutegemeana bila kulinda uamsho wetu, bila kulinda maadili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na utandawazi unaongelea uchumi wenyewe, unaongelea pia uchumi huko, pia utandawazi wa kiuchumi. Uchumi.
Kwa watu wa Mungu pia utandawazi umetuharibu kiuchumi, kwa sababu kwa kadri muda unavyokwenda watu ndio wanakuwa wagumu sana kumtumikia Mungu kupitia uchumi wao. Mnapokuwa nao katika CASFETA, hata yule anayetumia fedha za matumizi 300,000 kwa mwezi, na yeye anaahidi 5,000, na yeye anaahidi shilingi ngapi? 5,000. Ukimuuliza sema uchumi wenyewe mgumu, na anategemea kuja Mungu aje ambariki awe headmaster na yeye, Mungu aje ambariki awe mkurugenzi CASFETA taifa na yeye, Mungu aje ambariki awe mwinjilisti wa kitaifa, awe mbunge, awe waziri, awe mtaalamu, awe injinia. Lakini anasahau kwamba ni lazima uchumi wake pamoja na yeye vimilikiwe na Bwana, yote ni mali yake. Siku moja nilifikia hoteli kubwa sana ya kitalii pale Kariakoo, Kenti Hotel. Na kwa sababu nikaa wiki 2 pale, mtu akanisema, mchungaji njoo nikuonyeshe mwenye hoteli. Akatoa kijana mmoja, ni kijana tu wa kawaida, mdogo mdogo. Akasema njoo mmiliki wa hoteli. Sasa alikuwa anapanda kwenda ofisini kwake na mimi nafuatisha kwa nyuma. Hivi mwenyewe kweli? Ilikuwaje? Kwa umri huu kumiliki mjengo kama huu na biashara kama hii? Baadaye sasa unaelekea wapi mchungaji? Sema nakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu alianza mapema. Hebu unaposubiri uje uanze shughuli ukimaliza university, mbona utakuwa umechoka sana? Lakini pia utandawazi umetuharibia ibada kwa upande wa uchumi. Mtu akiwa na kashughuli hawezi kuachia. Anasema sababu likizo yangu ya miezi 3 lazima nikomae na shughuli, ibada hapana. Nitaenda Jumapili asubuhi, napo mchungaji akirefusha ibada imekula kwake, ujue itakuwa imekula kwako kiroho, kwake haijala. Maana umeagiza sasa, umetumia simu yako, umeagiza mzigo unafika saa 6 au unafika saa 5, unafika saa 4, ibada inaendelea, unabaki ibadani, unaenda kupokea mzigo. Hata mimi naenda kupokea mzigo. Sasa mtu akitaka kumfuata Yesu miaka hii 13, mtu sema amina. Hivi unapokuwa mtu wa CASFETA kama wewe mwenye moto wa uamsho, halafu nalalamika ati nyumbani hawana ada, huwezi kufunga masaa 24 kweli? Juzi nilifunga nikasimama kanisani pale, nikaona kidogo nguvu zinaisha, nikamwambia mzee wa kanisa, kalete maji kidogo, nipe maji kwenye chupa, nikajishikilia. Jamani, haleluya! Maana nikitaka mambo yaende vizuri lazima niache ugali na si na nyinyi warahisisheni walezi na wafadhili wenu kwa kutenga mara moja kwa mwezi, unapiga masaa 24 kuomba mambo ya kunyookee kwenye elimu yako, ada, matumizi, masomo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana lazima ufanikiwe kiroho na kitaaluma. Sema amina. Hasa utakunywa uji siku ya Ijumaa shuleni hakuna uji, unaandamana mpaka mwalimu wa zamu anasikia kwamba kuna mtu kanyimwa uji huko Olevo kwa ile kuna saa 6. Wapendwa, amena.